Haleluya. DAREDA 2023, safari kuelekea kilele cha uhuru. Haya, sasa tunarudia tena, DAREDA 2023,
Kuelekea kilele cha uhuru.
Cha uhuru.
safari kuelekea kilele cha uhuru.
DAREDA 2023.
DAREDA 2023.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutubariki, jina lake lipate kutukuzwa sana.
Amen.
Tunamshukuru pia kwa ajili ya vipindi vizuri ambavyo vimetangulia. Pastor na mwinjilisti Fabiani, Bwana akubariki kwa ajili ya vipindi vya afya na kipindi cha familia. Waimbaji, Bwana wabariki kwa ajili ya nyimbo zenu nzuri zenye kumtukuza Bwana. Tunapoendelea na mfululizo wa mikutano hii ya safari kuelekea katika kilele cha uhuru, ninaamini kwamba siku ya jana wale ambao tulikuwepo tulikuwa na somo la pekee sana, somo ambalo lilizungumza juu ya vita ya ajabu. Jana tuliongea juu ya vita ya ajabu na tuligundua ya kwamba hii haikuwa vita ya kawaida, vita ya damu na nyama, la, bali Biblia ilituambia ni vita kati ya wema na uovu, ni vita kati ya Kristo na Shetani. Na tuligundua jana ya kwamba vita hii haikuanza tu hapa duniani, chanzo chake kilikuwa mbinguni. Ufunuo 12:7 mpaka 9 ilitueleza ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka pia na malaika zake wakapigana. Na Biblia inasema ya kwamba yule joka akatupwa, yeye na malaika zake. Na jana tulijifunza kwa undani sana habari ya hii vita jinsi ilivyoanza, lakini pia tuliona namna ambavyo tunaweza kupata ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo linasema deni lako limelipwa. Deni lako limelipwa.
Amina.
Mwambie jirani yako, deni lako limelipwa.
Deni lako limelipwa.
Limelipwa.
Mwambie tena, deni lako limelipwa.
Deni lako limelipwa.
Deni lako limelipwa.
Inamisha uso wako tuombe. Baba, saa imefika, mimi nikafe nisionekane, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema unapoinuliwa juu utawavuta watu wote kwako. Saa imefika Bwana, kubali kuinuliwa ili mimi nisionekane, lakini wewe ukaonekane. Kila mmoja sasa, Roho wako Mtakatifu akatafsiri neno lako na akatusaidie kulielewa, na mwisho wa siku tukuone, tuokolewe. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Deni lako limelipwa. Mara baada tu ya shetani kutupwa, kuna matangazo ambayo yalitokea mbinguni. Unaposoma Ufunuo sura ya 10 mstari ule wa 10, utagundua ya kwamba mbingu zilishangilia kwa kitendo cha shetani kufanya nini? Kutupwa. Biblia inatuambia sasa kumekuwa wokovu pamoja na Mungu wetu na Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye anayewashitaki mchana na usiku. Kwa hivyo mbingu zilisherekea, mbingu zilifurahi kwa sababu shetani alishindwa. Haleluya!
Amen.
Na hata sasa ameshindwa. Lakini alikuwa hilo tangazo peke yake. Unagundua tangazo la pili likatolewa katika mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo tangazo lingine linatolewa ya kwamba kila mtu ambaye atatazama kafara ya Kristo atapata ushindi. Lakini tangazo la tatu na ndio tunaloanza nalo leo ni mstari wa 12, sehemu ya mwisho ya hilo fungu ikatoa ole wa nchi na bahari.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, naye akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hivyo ole ikatolewa kwa nchi, ole ikatolewa ya kwamba shetani ametupwa, na katika kutupwa kwake, jambo la kwanza ametupwa akiwa na ghadhabu. Jambo la pili, kwa nini ana ghadhabu? Biblia inasema kwa sababu yeye anajua muda wake ni mchache, ni mchache, ni mchache. Akatupwa, akatupwa. Na unajua anapotupwa, ninaona kana kwamba anakwenda kwenye sayari mbalimbali ambazo Mungu aliziumba. Haleluya. Na anajaribu kuwashawishi kana kwamba anawaambia, mkinifungulia mimi nitafanya mambo yenu yawe mazuri zaidi, mkinifungulia kila kitu kwenu kitakuwa safi, mkinifungulia na kunikaribisha nitawafanya kuwa wa pekee. Lakini hao wote hawakumfungulia. Na sasa akiwa amekata tamaa, amehuzunika, ninamwona akija katika sayari yetu inayoitwa nini? Dunia.
Dunia.
Ninamwona kwenye bustani ya Edeni, kwenye lango la kuingilia bustani ya Edeni, na ninaona kana kwamba kuna kikao kinaendelea pale kati ya Lucifer na malaika zake, na Lucifer anawaambia ya kwamba hii ndiyo nafasi yetu ya mwisho, hii ndiyo chance yetu ya mwisho. Ikiwa tutakosa nafasi hapa, ikiwa hatutapata nafasi hapa, tumekwisha. Na ndipo Biblia inatueleza katika Mwanzo 3 sasa mstari wa kwanza. Msemaji, twende kidogo hapo. Biblia inasemaje?
Biblia inaandika hii ni dhambi na adhabu yake.
Aha. Mwanzo 3:1.
Biblia inasema basi joka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Basi joka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
aliwafanya Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Aha. Akamwambia mwanamke, hati. Aha. Ndiyo.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, eti Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa
Mwanamke akamwambia nyoka, ndiyo. Ehe. Namna gani? Amesemaje? Msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Kwa hivyo Biblia inaanza kutupa habari ya kile ambacho kilitokea kwenye bustani ya Edeni. Biblia inasema ya kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko hayawani wote aliyowafanya Bwana Mungu.
wote.
Na wakati huu mimi sielewi Adam alikuwa wapi, lakini Hawa alikuwa akizunguka katikati ya bustani. Kumbuka agizo la kwanza la Mungu lilikuwa ni hili ya kwamba msije mkatengana, msije mkaachana. Wakati huu Adamu yuko wapi mimi sijui, lakini Biblia inatuonyesha Hawa alikuwa akitembea tembea kwenye bustani ya nini? Ya Edeni, katikati. Na unajua anapofika anakutana na kitu cha kushangaza. Nini kinamshangaza? Alizoea kumwona nyoka siku zote, na anamwona nyoka yuko juu ya mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Na unajua nyoka alikuwa na rangi zinazobadilika badilika. Wakati Hawa anamtazama, akasikia kasauti kanasema, kasauti kama kawimbo, kasauti kanyololo, ya kwamba ati hivi ndivyo alivyosema nani? Mungu. Na unajua hata ingelikuwa ni wewe ungetamani usikie, mbona leo nyoka anafanyaje? Anaongea, imekuwaje? Alafu hao anasema hapana, Mungu hajatuambia kwamba tusile matunda yote ya bustani isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ametuambia tusile wala tusiguse, kwa sababu tukila tutakufa hakika. Unaanza kuona tatizo linaanza hapa. Mungu alipomwambia Adam, alimwambia msile. Hawa anaongeza neno msiguse. Habari za jioni. Habari za jioni. Msifanye nini? Msiguse.
Alafu unaona kajamaa kanyoka kanagusa yale matunda, kanagusa, alafu unaona kana kwamba kana kingiza kidogo kanakula, alafu kanamwambia sikiliza Hawa, sikiliza Hawa, huyo Mungu ni muongo tu, hana lolote. Si unaona unanijua siku zote mimi huwa siongei, lakini leo nimekula haya matunda, ninafanyaje? Ninaongea. Nimekula haya matunda, unaona mambo yangu yalivyo safi. Sasa Mungu anajua siku mkila, siku mkifanya nini?
Mkila.
Mkila mtafumbuliwa macho mjue mema na mabaya, alafu mtafanana naye. Sasa nisikilize. Unakumbuka moja kati ya madai makubwa jana katika ajenda tano za shetani ni kufanana na nani? Na Mungu.
Aliye juu.
Madai hayo hayo anayaleta kwa Adam na Hawa kwamba mkila mtafanana naye. Lakini ngoja nikuulize swali, wakati Mungu anamuumba Adam na Hawa, aliwaumba wakiwa wamefanana naye au hawajafanana naye? Maana aliwaumba kwa sura na kwa mfano wake. Lakini hapa anawaambia hapana, ninyi hamjafanana na Mungu, ila siku mkila ndipo mtafanana naye. Hamjafanana. Na unajua kinachotokea ni nini? Hawa akashindwa kumwamini Mungu. Mwambie jirani yako, Hawa alishindwa kumwamini Mungu.
Hawa alishindwa kumwamini Mungu.
Na hivyo akakubaliana na madai ya nani? Ya shetani. Kilichosababisha Hawa ale tunda na kilichosababisha dhambi kuingia duniani ni kutoamini. Hii ikusaidie. Kiini cha dhambi zote unazotenda leo ni kutoamini. Ukiona mtu ni mzinzi kwa sababu tu ameshindwa kumwamini nani? Mungu. Ukimwona mtu ni mlevi kwa sababu tu ameshindwa kumwamini nani? Mungu. Kwa hivyo kutokuamini ndiyo kiini cha dhambi zote. Hawa akapewa tunda, akafanya nini? Akala. Alipokula, mama Bwana, wakina mama Bwana asifiwe. Wakina mama Bwana asifiwe. Jamani, wanawake Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa alipopiga tunda akabeba na mengine. Sema sasa mimi nimeshakula na mambo yako safi. Sasa ngoja nimpelekee baby naye akafanye nini? Akale. Ngoja nimpelekee baby naye akale. Kwa hivyo Hawa akabeba matunda akaenda kwa Adam. Na ngoja nikwambie jambo hili. Wakati Adam anamwona Hawa anakuja, anamwona anakuja, Adam alijua kabisa Hawa amekula tunda. Adam alijua Hawa amekula tunda, alijua. Kwa hivyo Hawa anakuja na tabasamu na madoido mengi na mipango mingi, lakini Adam anapomwangalia anajua Hawa amekula nini?
Tunda.
Tunda. Na ukweli ni kwamba kama amekula tunda, maana yake atakufa. Lazima afe. Sasa utaniambia swala hili la msingi kabisa. Kama Hawa aliona kabisa, Adam alijua kabisa Hawa amekula nini? Tunda, na ya kwamba Hawa atakufa. Swali, kwa nini na yeye alikula? Habari za jioni. Habari za jioni. Hivi ukijua mke wako amekula sumu atakufa, na wewe unakula sumu? Ha?
Subutu.
Eh? Pastor Esau, mke wako amekula sumu anakwenda kufa, na wewe utakula sumu ufe? Au unasemaje? Afe tu. Hapo ndio unasema alivyoviunganisha Mungu mwanadamu ataviunganisha, hata isipokuwa kifo ndio kitafanya nini?
Tutenganishe.
Kwa hiyo unasema heri tu afe ili tutengane, si ndio Esau? Kwa hivyo Adam, na wasubiri mkae vizuri ili tuendelee, naona mna masumbuko mengi. Adam anamuona kabisa, anajua kabisa Eva amekula nini? Tunda. Anajua. Swali linakuja, kama alijua, kwa nini alikula? Kwa nini alikula?
Kwa nini tu asingeacha baby afe? Sweet afanye nini? Afe. Nilikwambia jana, unakumbuka wakati wa uumbaji, baada ya Mungu kuwa amemuumba Adam, maana Adam ndio aliyeumbwa kwanza. Alafu Mungu akafanya ile operation. Kabla ya operation, Adam aliona wanyama wote wakipita mbele zake, wawili wawili, alafu hakukuwa na wakufanana naye. Tuko pamoja eh? Alafu baada ya wanyama wote kuwa wamepita, Adam alipokuwa anaita majina, anaita majina, baadaye Mungu akampatia Adam usingizi. Alafu akafanya operation, akamtoa nyama ubavuni mwake, alafu akamfanya nani? Mwanamke. Na jana tuliona baada tu ya Adam kuamka, akaimba wimbo au shairi la mapenzi ya kwamba huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu, ni nyama kati ya nyama yangu, ataitwa nani? Mwanamke. Kwa hivyo alifurahi sana kwa kuletewa mwenzi ambaye anafanana naye. Sasa Adam anaona Hawa anakwenda kufa, kipenzi kinaenda kufariki dunia, hakitakuwepo tena. Kwa hivyo Adam naye akashindwa kumwamini Mungu, akasema kama Hawa anakufa basi tufe. Wahindi wanamsema mmoja wanapochoma maiti. Wanapochoma maiti wanasema hivi, tunaichoma hii maiti ili sisi tumekosa na Mungu naye akose. Mungu kosa na sisi tukose. Wanachoma. Kwa hivyo Adamu naye akasema liwalo na liwe, ni aheri wote tufanye nini? Tufe. Unasema mwinjilisti, ni kweli Adam akudanganywa? Ndio. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Msomaji, twende hapo haraka kidogo. Twende haraka kidogo.
Kitabu cha Timotheo wa pili,
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Biblia inaandika haya, inasema hivi: wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa,
Inasemaje? Wala Adam hakudanganywa. Aha. Mwanamke alidanganywa kabisa,
akaingia katika hali ya kukosa,
akaingia katika hali ya kufanya nini?
hali ya kukosa
Ya kukosa. Kwa hivyo Adam hakudanganywa, lakini mwanamke yeye alidanganywa kabisa.
kabisa
Najua Biblia hapo imekazia, yaani sio tu alidanganywa kidogo, alidanganywa kabisa.
kabisa.
Wakina mama, habari za jioni. Alidanganywa. Kwa hivyo ni rahisi sana kwa wakina mama au wanawake kudanganywa kabisa. Kwa hiyo baada ya kudanganywa kabisa, Adamu akaingia kwenye kosa, lakini Adamu akala tunda kwa kupenda kwake, kwa hiari, na yeye pia akashindwa kumwamini Mungu. Na Biblia inasema kitendo hiki chao watu kula tunda au Adam kula tunda, kitabu cha Warumi 5, andika hili fungu msomaji, tutalisoma nitalieleza. Warumi 5:12 inasema, kwa hiyo kwa kuasi kwake mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti imewafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwamba kupitia uasi wa mtu mmoja dhambi ikaingia wapi? Ulimwenguni. Na dhambi ikawa kama kakirusi ka corona, habari za jioni. Yaani kakirusi kanasambaa, kanasambaa kutoka kwa uzao wa Adamu, kakasambaa, kakaendelea, na leo kapo mpaka kwetu haka kakirusi. Na ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kukaondoa kwa kakirusi kanini kazambi kwa nguvu zake, hawezi. Hata hapa tukiangaliana tu hapa, kila mmoja ana kirusi chake hapa. Hapa, hapa, hapa. Jamani, nisijasema hapa, nimesema kule kwetu Dar es Salaam. Kila mmoja ana kirusi chake, anako. Na laiti hivi virusi vingekuwa na harufu harufu, yaani kirusi cha uzinzi kina harufu yake, kirusi cha uchawi kina, tusingesogeleana hapa.
Maana nikikusogelea tu unasikia kaharufu, unasema tayari. Lakini uzuri ni kwamba hivi virusi vya dhambi havina harufu. Lakini tu jambo baya ni kwamba vinasababisha kifo, na hakuna anayeweza kukiondoa hicho kirusi yeye mwenyewe. Hakuna, hakuna. Na Biblia inatuambia kwa sababu ya hiki kirusi cha dhambi, kifo au mauti iliingia wapi? Duniani. Na Adam na Hawa wakashuhudia kifo cha kwanza cha mtoto wao anayeitwa nani? Abeli. Wakashuhudia kwa kifo cha kwanza cha mwanadamu, maana cha mnyama vilishatokea. Cha mwanadamu cha kwanza ambaye ni nani? Abeli. Sasa nisikilize, dhambi ilipokuja ilikuwa na mambo yafuatayo. Lakini kabla tujaongea hayo mambo ya dhambi mambo ambayo dhambi ilikuwa nayo, nikwambie kitu kimoja. Ili kumkomboa mwanadamu, kabla tujaangalia mambo ambayo dhambi ingeleta, Mungu angeliweza kufanya mambo yafuatayo. Moja, angeweza kufutilia mbali sheria yake ili mwanadamu aishi anavyotaka. Lakini pia angeweza kuamua kumwangamiza huyu mzambi mara moja. Yaani Adam na Hawa walipoasi tu, angeweza kuangamiza wasiwepo tena. Angeweza. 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 Lakini unagundua kwamba angelifanya hivyo asingelikuwa Mungu wa nini? Wa upendo. Aha. Lakini badala yake Mungu alichokifanya akamtuma Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akafunua mpango wake wa ukombozi ambao aliutangaza hata kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo 13:8, msomaji twende, alafu tuangalie matokeo ya dhambi duniani.
Biblia imeandika maneno haya.
Inasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata.
Ufunuo 13:8, msomaji usinisomee Ufunuo 14.
13:8 Biblia inasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandika katika kitabu cha uzima
Inasemaje? Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo
cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya kitu gani? Ya dunia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hata kabla sijaendelea, hata ningetaka kuishi hapo tu ingetosha, lakini nisikilize, nikuulize kitu kimoja. Mwangalie jirani yako, muulize, jina lako lipo kwenye kitabu cha mwana kondoo? Hii ndio ya kwanza ya msingi. Unaweza ukawa na majina kwenye vitabu vya ushirika wa makanisa, ushirika wa madhehebu yako, ushirika wa dini yako, lakini mbinguni hakipo. Na kama mbinguni jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, wewe una zero yenye masikio. Una zero yenye masikio. Kwa hivyo kama kuna kitu cha msingi ambacho kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anapaswa kukihakikisha ni kwamba jina lake lipo kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Kwa sababu jina lako likiwapo pale, una uhakika wa uzima. Haleluya. Jina lako likiweko pale, mbingu ni mali yako. Haleluya. Jina lako likiwepo pale, wewe ni mwana na binti wa mfalme. Haleluya. Kwa hivyo hakikisha jina lako liko pale. Linaendaje pale? Ni lazima umchague Yesu. Haleluya. Lazima umchague Yesu. Kwa hivyo Mungu akatangaza mpango wa ukombozi. Na huu ndio mpango ambao leo tutautazama kwa undani, vile ambavyo Mungu alifanya ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Sasa nisikilize. Dhambi ilipoingia, moja, dhambi ilileta kifo. Hili nalo tusimulie. Wacha tuache tule mauti ya pili, tuzungumze tu hiki kifo tunachokufa. Si unajua hata hapa tulipo kuna watu ambao wana miaka michache watakufa. Yesu Kristo akichelewa miaka 40 ijayo, yani achelewe miaka 40 kuja. Nimesema miaka mingapi?
40.
Ninyi wote hapa wengi wenu mtakuwa mmekufa kasoro mimi. Mimi bado nitakuwepo. Lakini hapa wengi wenu akichelewa miaka mingapi? 40, hamtakuwepo. Hamtakuwepo. Ila mimi na hao watoto wadogo wadogo walioko hapa tutakuwepo. Ezra, wewe pia utakuwa ushaenda. Hatutakuwepo. Kwa hivyo dhambi ilileta kifo. Kwa nini? Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Lakini jambo lingine, dhambi ilitutenga na uso wa Mungu. Dhambi katika Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, dhambi ilitutenga na uso wa nani? Wa Mungu. Msomaji, twende hapo, soma kwa uzuri kabisa.
Kitabu cha Isaya 59.
Mstari wa kwanza hadi wa pili inasemaje?
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamefarikia ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kufanya nini?
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kusikia
Kusikia. Kwa hivyo dhambi ikatutenga na uso wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Unasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Kiukweli ni kwamba si Mungu aliyemkimbia mwanadamu, ila mwanadamu ndiye aliyemkimbia nani? Mungu. Na ndiyo maana unaposoma kile kisa katika Mwanzo 3 inatuambia mara tu baada ya Adam na Hawa kula matunda wakajiona wako uchi, na wakati wa jioni wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikija wapi? Bustanini. Na walipoisikia wakakimbia kwenda kujificha. Kwa hivyo twende taratibu, nani alimkimbia mwenzie? Yaani Mungu anakuja, Adam na Hawa wanafanya nini? Wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Biblia inasema kwa sababu wako uchi, wakakimbia. Na walipojificha, Bwana akaja asema, Adam, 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 uko wapi? Adam, Adam, uko wapi? Swali, ina maana Mungu alikuwa hajui Adamu alipo? La, Mungu anaona kila kitu, lakini anataka kuamsha usikivu wa Adamu, kumwambia ya kwamba hapo mahali ulipo sipo mahali sahihi. Yaani ni sawa sawa tu na wewe umekaa hapa unasema mimi ni mwimbaji au mimi ni mhubiri, alafu niko pale ba, unakuja unasema he, Carlos, hata wewe pamoja na kuhubiri kote huko hapa, si kwamba hujaniona niko hapa, si umeniona, ila unasema hapa ulipo sio mahali pako. Kwa hivyo uko wapi? Adam, uko wapi? Ndume ikasema nimejificha kwa sababu nilisikia sauti yako ikija bustanini, na mimi ni uchi, nimefanya nini? Nimejificha. Mungu akamuuliza Adam, umekula wewe matunda ya mti ambayo nilikwambia usifanye nini?
Usile.
Usile. Jibu lake lilitakiwa nini?
Ndio.
Alafu ndume ilijibu nini?
Huyu mwanamke
Huyu mwanamke uliyefanya nini?
aliyenipatia.
Unaona dhambi ilivyo na matatizo. Adamu uko wapi? Huyu mwanamke uliyenipa. Hujanielewa bado. Kwa nini umezini? Maisha yamekuwa magumu. Kwa nini unalewa? Nimekuwa na mawazo mengi, najaribu kuondoa nini?
Mawazo.
Mawazo. Hujanielewa bado. Kwa nini unapokea rushwa? Kwa sababu uchumi umekuwa mgumu. Yaani unaona, sio jibu halisi. Kwa nini umekula? Umekula matunda, jibu litakiwa tuliseme ndio. Na mara nyingi huwa tunapotenda dhambi huwa tunatafuta sababu ya kujifichia, kichaka cha kufanya nini? Cha kujifichia.
Na ninataka niseme hili kabla sijaendelea, haijalishi umejificha kwenye kichaka gani cha dhambi, leo sauti ya Yesu inauliza uko wapi? Mwanangu, uko wapi? Mwanadaleda, je, upo kwa wavuta bangi? Ni kichaka gani ulichojificha? Mwanangu, umejificha wapi? Uko wapi? Sauti ya Yesu inakuuliza. Nilitegemea kumsikia Adamu akisema niko hapa Bwana, nimekosea, nimekula tunda. Na hiki ndicho ambacho Yesu anakitegemea kwako. Umwambie niko hapa Bwana, mimi ni mlevi, niko hapa Bwana, mimi ni mchawi, niko hapa Bwana, mimi ni mzinzi, na kwa nguvu zangu siwezi, ninakuhitaji. Niko hapa, niko hapa. Kwa hivyo swali likaendelea. Najua ninampenda Mungu. Ndume ilipojibu mwanamke, Mungu hakuendelea sana, akauliza swali lingine. Mama, Hawa, mwanamke, mwanangu, vipi? Nini kimetokea? Sikiliza mwanamke naye alichojibu. Nyoka. Habari za jioni. Habari za jioni. Nani? Nyoka. Nyoka. Na hilo ndio lilikuwa jibu. Nyoka. Yaani kwa lugha nyingine Adam anamwambia Mungu ya kwamba kama usingeniumbia mwanamke nisinge kula. Na mwanamke naye anasema kama usingemuumba nyoka nisinge kula. Kwa lugha nyingine, wewe Mungu ndiye unayestahili lawama zote. Lakini hapa kuna habari njema. Kabla ya hukumu, kabla ya adhabu, ikatangazwa habari ya tumaini. Haleluya, haleluya. Na unajua lilikuwa ni tumaini gani? Mwanzo 3:15, Mungu akasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utauponda, huo utakuponda kichwa nawe utauponda nini?
Kati yako na huyo mwanamke
Kisigino. Kwa lugha nyingine Mungu anatangaza ya kwamba pamoja na makosa yote, lakini yuko mmoja ambaye atazaliwa na mwanamke, na huyo atakapozaliwa ataleta ukombozi. Huyo atakapozaliwa atakiponda kichwa cha shetani, lakini shetani ataponda kisigino chake. Huyo ni nani? Kitabu cha Galatia 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema katika Galatia 4 mstari wa 4 hadi wa 5, ulipotimia utimilifu wa wakati, Kristo alizaliwa. Alizaliwa na mwanamke, alizaliwa chini ya sheria, ili awaokoe hao walio chini ya nini?
ya sheria.
Ya sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uzao wa mwanamke uliozungumzwa pale ya kwamba utamponda kisigino nyoka, utamponda kichwa nyoka, si mwingine ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba ulipotimia utimilifu wa nini? Wa wakati, Kristo alizaliwa. Kristo alizaliwa akaja ili atukomboe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo alizaliwa ili kumkomboa mwanadamu. Ilipasa Kristo ashuke, aje kufanana nasi, aje aishi katikati yetu, aje ayashuhudie mateso na matatizo yetu, lakini zaidi ya yote afe kifo cha aibu kwa ajili yetu. Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Wafilipi 2:5 hadi 8 nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii, naam hata mauti, mauti ya msalaba.
Shuka, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha utukufu, akaacha sifa zote mbinguni, akaingia katika, unajua sayansi ya wokovu ni ngumu sana, akaingia katika tumbo la mwanamke anayeitwa nani? Mariam. Ndani ya tumbo la mwanamke. Mungu aliyeumba, yeye ambaye aliumba vitu vyote, yeye ambaye alisema ikawa, yeye ambaye aliamuru ikatokea, leo anaingia ndani ya tumbo la mwanamke. Tumbo la mwanamke. Alafu anazaliwa mahali pa kimasikini, mahali pa kulia nini? Ng'ombe. Anazaliwa hapo. Na nataka niwaambie, huu haukuwa upendo wa kawaida. Mwambie jirani yako, haukuwa upendo wa kawaida. Upendo wa Mungu kujishusha. Hii ndio ilisababisha Yohana atuambie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini ulimwengu. Hata wewe ni Mswahili, nikuulize swali, nikikwambia kwa maana jinsi, napima kwa vipimo gani? Kwa maana jinsi ipi? Habari za jioni. Hujanielewa? Yohana anaporudia tena kuandika upendo huu, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Hapa anatuambia jinsi hii, huku anatuambia namna gani. Yohana, nini unafeli? Kwa lugha nyingine, Yohana anashindwa kupata lugha ya kibinadamu kuelezea upendo huu wa ajabu wa Mungu, kwamba Kristo kuacha enzi, kuacha utukufu, kuja kwenye sayari hii iliyokuwa na giza, sayari inayonuka na dhambi, akakubali kukaa humu, akakubali kufa kwa ajili yetu, ili tu mimi na wewe tukimwamini tuokolewe. Haleluya! Na hiyo nina habari njema jioni ya leo. Haijalishi ulikuwa mzambi, haijalishi umefanya uovu kiasi gani, habari njema ni hii: yuko mmoja alishuka, akaja, akafa kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Cha msingi mwamini.
Amina.
Na lile fungu nalipenda. Fungu alisemi kila watu wamwaminio, inasema kila mtu amwaminie, kwa maana ya kwamba wokovu ni wako binafsi, yaani sio wa familia. Wewe hata wengine wakikataa, wewe amini uokolewe. Hata kama DAREDA yote ingelikataa habari za wokovu, wewe ukisikia amini uokolewe.
Amina.
Amini. Hata kama ukoo wenu wote umemkataa Yesu, wewe amini uokolewe. Amini. Amini. Yesu akafa. Waebrania sura ya 4, Paulo akiliongelea hili katika Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ile ya 4. Aweza tukaenda hapo tusome kidogo, ili tutalisoma, sitalieleza kwa kichwa. Waebrania sura ya 4, sikiliza kile Biblia inachosema katika Waebrania sura ile ya 4, Waebrania sura au samani sura ya 2 mstari wa 14. Msomaji, twende hapo.
Biblia imeandika hivi:
Waebrania 2:14 nasemaje?
basi kwa kuwa mtoto wameshiriki damu na mwili.
Pastor, rudia, sio mtoto.
Waebrania 2:14.
Sio basi kwa kuwa mtoto.
Basi kwa kuwa watoto
Yes, swadapta. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo,
wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti
ili kwa njia ya mauti
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
yaani Ibilisi,
yaani Ibilisi. Twende,
awache huru wale ambao
awaache huru wale ambao
kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti
kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika, ni hakika hatwai asili ya malaika,
Aha, maana ni hakika, ni hakika atwai asili ya malaika, ila anatwaa Asili ya mzao wa Ibrahimu.
ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Amen.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na nini? Na nyama, Yesu naye akashiriki hayo hayo. Na hapa ndipo wakati mwingine kuna wengine wanachanganyikiwa, wanasema Mungu gani anakula? Mungu gani analala? Mungu gani sijui anafanya nini? Sikiliza, yeye alifanyika, alikuwa na mfano wa nani? Wa mwanadamu. Sasa nikuulize swali, ukiambiwa huyu fulani ana mfano wa Ezra, amekuwa Ezra? Nikisema mimi na mfano wa huyu ana mfano wa Karos, amekuwa Karos? Ila tu ana mfano wa nani? Lakini yeye sio nani? Kwa hivyo Yesu Kristo akatoa mfano wa nani? Wa wanadamu. Akaonekana na umbo kama nani? Mwanadamu. Lakini asili yake yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Asili yake. Kwa nini alitoa hayo? Biblia inasema ili kwa njia ya mauti, kupitia kifo chake, awaokoe wale wote ambao kimsingi walikuwa na hofu ya nini? Ya mauti. Kwa nini wana hofu ya mauti? Kwa sababu dhambi imeingia, na dhambi inaleta kifo. Kwa hivyo Yesu akaja, akatwaa asili ya mwanadamu, akawa na umbo kama la mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akaona njaa kama nani, akatembea kama nani, akalala kama nani, akala kama nani. Lakini zaidi ya yote akafa juu ya msalaba wa Kalvari, kifo cha aibu, uchi wa mnyama, saa 9 alasiri. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo huwa ninapata kiburi cha kumcheka shetani na wachawi. Nimesema kumcheka nani? Shetani na wachawi. Kwa nini? Sina sababu ya kumwogopa mchawi. Ikiwa mchawi huwa anaroga usiku, anaogopa kuroga wakati wa mchana. Lakini Yesu wangu, mfalme wa amani, yeye aliuroga ulimwengu uchi wa mnyama saa 9. Saa 9. Wale wanaroga. Kwa hivyo kama Kristo alikuwa uchi wa mnyama saa 9 msalabani, sina sababu ya kuogopa mchawi yoyote, kwa sababu Yesu Kristo ni zaidi yao. Sina sababu ya kuogopa shetani yeyote, kwa sababu Yesu Kristo ni zaidi ya shetani. Na ndiyo maana Isaya akiliona hili anatuambia katika Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 6. Twende msomaji wangu.
Biblia imeandika hivi:
Soma Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 6.
alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, anayejua sikitiko,
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
na kama mtu ambaye watu wanamficha nyuso zao.
Oh, alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu.
Alizalauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu.
Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika na huzuni zetu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, ndiyo amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, sisi sisi tumepona.
Haleluya!
Amina.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona.
Tumepona. Tumepona.
Wapendwa, kama si Yesu tusingelikuwa hapa leo. Mambo yetu yangelikuwa mabaya sana, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Mama, nina habari njema.
Haleluya.
Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Umepona.
Amina.
Jamani, umepona. Mwambie jirani yako umepona. Mwambie tena umepona. Maliza fungu la 6.
Fungu la 6 namaliza.
Anasemaje?
Sisi sote kama kondoo
Sisi sote kama kondoo
tumepotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
lakini Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Yetu sisi sote
Bwana ameweka maovu yetu sisi sote juu ya nani?
juu yake.
Juu ya Yesu. Kwa hivyo ukimwamini Kristo unaokolewa.
Amen.
Ile adhabu yako inafutwa.
Amen.
Unahesabiwa haki, si kwa utakatifu wako, bali kwa sababu Kristo amelipa deni lako. Amelipa kile ambacho ulistahili wewe kufanyiwa. Unajua ulistahili nini? Kufa. Mwambie jirani yako ulistahili kufa. Mwambie tena ulistahili kufa.
Ulistahili kufa.
Yaani hapa nikiangalia kama asingelikufa huyu jamaa msalabani, hakuna hata mmoja angebaki hapa. Kwa sababu siku ile ulipozini ulitakiwa ufe. Kwa sababu sheria ya Mungu inapovunjwa inataka uhai wa aliyevunja. Ulipopigana ngumi, sijui ulikavuta bangi, ulistahili kufa. Maana sheria ya Mungu inadai uhai wa aliyeivunja. Lakini badala ya wewe kufa, Bwana akaweka uovu wako juu ya Kristo, akaweka uzinzi wako juu ya Kristo, akaweka ukahaba wako juu ya Kristo, akaweka juu ya uchawi wako na masengenyo yako juu ya Kristo. Na hivyo Kristo alivyokufa Calvary, wewe umepona. Ukimwamini tu yote yanasafishwa. Umepona. Umepona. Kuna kisa kimoja, najua leo sihubiri sana. Na hali ya hewa ya baridi hii, wacha tuende mapema. Leo si watu saa 12:30, dakika 10 tutakuwa tumeondoka. Nisikilize. Nisikilize. Kuna kisa kimoja kinasimuliwa cha kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa mmoja kati ya makamanda wakubwa sana wa jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi. Kamanda aliyekuwa anapendwa sana. Sasa alikuwa na mtoto wake wa kiume. Na huyu mtoto baada ya kukua akasomea mambo ya uhasibu na akawa ni mweka hazina au muhasibu wa mmoja kati ya majimbo ya kambi moja kubwa ya kijeshi katika nchi ya Russia. Na wakati akiwa pale kama kiongozi, kama muhasibu anayeweka pesa, naye alipendwa sana, watu walimpenda kwa sababu alikuwa mwaminifu. Lakini baadaye akaanza kuwa mlevi, akaanza kunywa pombe. Na unajua alipokuwa anakunywa pombe, nini kilitokea? Akaanza kuwa anachukua pesa kidogo kule anakunywea. Zile pesa anazotakiwa aweke anafanya nini? Ananywea. Anasema nitazilipa wakati fulani, nitazilipa wakati fulani. Akawa anakunywa, anakunywa. Baadaye alipokuja kupiga mahesabu, akagundua pesa alizokula au alizozichezea zilikuwa nyingi sana, na hakuwa na uwezo wa kulipa. Uwezo wa. Na unajua taarifa ikaja ya kwamba waziri wa ulinzi atatembelea hiyo jimbo. Mwambie Yesu. Iwe ni familia yako, mwambie Yesu. Inamisha uso wako tu. Baba, Baba, Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, hakuna aliye kama wewe. Jina lako likapate kutukuzwa. Kwa hakika wewe umestahili heshima, sifa na utukufu, maana vyote ni vyako. Lakini pamoja na utukufu wako wote, ulikubali kushuka, ulikubali kuacha enzi kuja kumwokoa mzambi. Bwana utukuzwe. Watoto wako wakubwa kwa wadogo, wa kiume kwa wa kike, wamekuja mbele zako katika masaa ya kwa imani, wamekupa maisha yao, nami ninakusihi uwapokee. Samehe dhambi, uovu na makosa yao. Takasa watoto wako kwa damu ya thamani iliyobubujika pale Kalvari. Na Baba, kwa sababu wewe umekubali kusamehe dhambi za watoto wako, ni ahadi yako pia ya kwamba wewe unaposamehe dhambi unaponya magonjwa yetu yote. Na ndiyo sababu unaitwa Yehova Rafa. Ninakusihi leo, ponya wagonjwa watoto wako. Walio wagonjwa wapone kwa jina la Yesu.
Hata kama ni magonjwa ambayo madaktari waliwaambia hayana tiba, kwako Yesu hakuna linaloshindikana. Wapone ili tu wakushangilie wewe. Kuna wengine Bwana wanapitia vipindi vigumu katika ndoa zao. Mfalme wa amani, kalete amani katika ndoa zao, maana kwa kupigwa kwako ile ndoa imepona. Kuna wengine Bwana wanapitia vipindi vigumu katika uchumi, kila wanachofanya akifanikiwi, lakini leo umetuambia utajiri na heshima ni vyako. Wapatie watoto wako ushindi na utajiri. Wabariki katika kazi za mikono yao, bariki mifugo na mashamba yao, bariki biashara zao, bariki kule maofisini walipoajiriwa, kila mmoja akapokee baraka zako Baba. Wako wengine wanatafuta kazi, wapatie kazi. Wako wengine Bwana hapa, wako hapa ambao wanakulilia, wanahitaji wenzi wa maisha, wapatie wenzi wa maisha walio wema. Wako wengine Bwana ambao wamekuja hapa lakini wamefungwa sana na dhambi. Wengine ni dhambi za ulevi, wengine dhambi za uchawi, wengine dhambi za kuvuta bangi, na leo wamekuja kwako, wanahitaji ushindi. Ninawaombea uwapatie ushindi. Kiu ya dhambi, iwe ni ya ulevi, iwe ni ya ukahaba, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya kuvuta bangi, ikakome kwa jina la Yesu. Badilisha watoto wako. Wale waliofungwa na nguvu za giza wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe. Pepo wachafu wote tunawaamuru kimya kimya. Huwa sipendi Yesu kusikia makelele kelele yao. Kwa hivyo ninawaamuru kimya kimya, wawaachie watoto wako, wakimbie wote, na watoto wako wawe huru kwa utukufu wako. Neema yako Yesu yatosha. Sasa nataka kufanya ombi maalum kwa ajili yako. Uko hapa unasema leo nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Pale ulipo, nyosha mkono wako, nataka nikuombee. Unasema Yesu, ninakupa maisha yangu, ninakupa maisha yangu. Nyosha mkono wako, nataka nikuombee. Ninakupa maisha yangu, ninakupa maisha yangu, ninakupa maisha yangu. Nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Baba, tazama mikono ya watoto wako iliyonyoshwa sasa. Watoto wako wamekupa maisha yao, nami ninakusihi wapokee. Na wakati huo, yani mkono wako usioonekana kwa imani ukawaguse na kuwatia nguvu, ukawaguse na kuwapatia ushindi. Hawa wapige muhuri, maana ni watoto wako, wamekuchagua. Baraka za Ibrahim zikawe juu yao, wabarikiwa waingiapo, wabarikiwa watokapo, maana tu wamekuchagua. Shusheni mikono yenu.